So sad, ukiachana na issue hii ya copyright, sasa hivi tuna mpango wa kuja na kolabo gani na mtu gani mwingine? Kwa sababu kama ambavyo umesema hapa nyuma, umefanya kolabo tatu tu na mashabiki wanataka kusikia ladha tofauti. Nini ambacho umefikiria sasa hivi kukifanya?
Mimi sasa hivi kwanza naachia collab na msanii wa kike, lakini mmoja ya msanii wangu pendwa sana na mimi katika wasanii wangu watatu pendwa, wa kwanza ni Ruby, kuna mtu anaitwa Maua Sama, kuna dada anaitwa Zuchu, kuna dada anaitwa Nandy. Kwa hiyo katika hao watu wanne hapo huenda yote nikawa nimefanya naye, kwa sababu nahisi muda wa kuwapa watu kitu na kumaliza vitu vingine vya tofauti na nini, na kuonyesha mashabiki zangu kwamba nimekuwa na mziki wangu na hata ambaye kanibeba naweza kumbeba pia. Kwa hiyo I think kati ya wanawake, lakini baada ya hapo nitahama kidogo nitaenda Kenya, baada ya hapo nitatoka nitaenda Nigeria, na hivyo ninavyoongea ni kwamba nishavifanya vitu labda kuanza kurelease na vitu kama hivyo.
Jana Ayra Starr ameweza kuperform bana pale The Dome Masaki. Kitu kikubwa ambacho mashabiki wanajaribu kumatch ni namna ambavyo anaimba, lakini pia namna ambavyo wewe Kusah unaimba. Unafikiri kuna lolote ambalo linaweza likafanyika juu yake pia?
Nimemwagiza mabrother Max walimcheki kabla hata hajafika, tulimcheki na nini, lakini naona posti zake zimekuwa kidogo zimeingiliana, unajua tena management kubwa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nikahisi sio vitu vya kukurupukia sana. Kwa hiyo tumewasiliana na management yake, tumeongea na yeye pia, yani hivyo, lakini haikuwezekana kufanya kazi. Sio Mwenyezi Mungu akijalia itafanyika, kwa sababu ni moja ya ndoto zangu kubwa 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 sana. Inshallah, ni moja ya wasanii ninawapenda sana sana.
Ukiachana na wasanii ambao tayari umewataja hapa, umenitajia almost kama wasanii wanne wa kike ambao kwako ni favorites. Wapi wa kiume ambao kwako unasema yes, bana mimi hawa ndo nawakubali kwa sasa hivi?
Wa kiume
Yes, wa kiume.
kuna Jay Melody anatoa ngoma kali sana. Kuna msanii wangu pia nampenda, my brother Tommy Flavour,
Yes.
vocal, uandishi na kila kitu, anafanya poa. Kuna Omari Mwanga, Bwana Mario, kuna my brother Harmonize, Diamond Platnumz, bosi kabisa mwenyewe Alikiba. Kwa hiyo wasanii wengi wanafanya poa na wanajua wakina Lord Music na platform, nawapenda wote na nawasikia sana.
Sawa Kusah.
Dayo, ya Dayo.
Dayo, okay, nimemwona kwenye comment pia hapa.
Kuna pia huyu Tano naye hatari sana, Sentano huyo.
Okay, kwenye issue ya Sentano, nimemsikia hapa moja ya kipande ambacho kwa kimesambaa kwamba sasa hivi bana hataki kuandikia watu nyimbo kabisa, kwa sababu anaandikia baadhi ya masuperstar nyimbo alafu hawampi company, hata akitoa ngoma yake ile tu bana kusema Kusah niweke status pale inakuwa ni mieyusho. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Wewe Sentano ni mshikaji wangu sana, hata kabla ya kutoa mapenzi au pesa nyimbo iliyopita nimefanya naye. Basi moja nilikuwa naye, tulikuwa tuko Kenya. Tumekaa, nimeenda kwenye show na nini, so tukawa tuko pamoja na nini. Nikamwambia vitu vingi sana, na katika vitu ambavyo tumeongea, mimi napenda sana kukaa na vijana wenzangu kama hivi, kushauriana, kufanya mambo ya maendeleo. Tukaongea vitu, kumbe katika vile vitu kuna kama vitu vitatu kaviweka sana akili. So kila siku my brother hata nikimwambia da bwana ngoma kali, ananifuata video da kaka ile kauli ile unaniambia ile da bwana kaka ile kauli ile, nawaambia kila siku kwamba usihisi kwamba yani kila siku lazima usapotiwe, na sio lazima pia kumsupport mtu ambaye hana faida kwako, lakini cha kwanza inabidi uamini katika nafsi yako na kujua kwamba mimi naweza kufanya kitu chochote muda wowote.
Yeah, of course. Yeah, of course.
Kweli mwanangu, kazi gani sasa ni kutoa ngoma, unaimba vizuri, unafanya vizuri, kama hawata kuona sawa, ila mambo ya sijui nimsaidie nani, sijui anaandike jina, hamna msaada wa hivyo. Sisi tushaandika nyimbo kibao hadi watu ujao, kwa sababu sihitaji mimi kwamba umeniandikia. Kwa haina haja, fanya ambacho kiko sahihi na kitakuwa na faida kwako. Maana muona Sentano sasa hivi ukiamka asubuhi unakuta goma limepanda na limeondoka. Kwa hiyo heri hiyo.
Umegusia swala la kuandika pia. Hivi Kusah huwa anaandika mwenyewe, huwa anaandikiwa?
Mimi mwanangu naandika mwenyewe hivyo, hadi mtoto anajua kwamba mimi moja ya writer mkubwa sana. Lakini si kama nikiandikiwa nyimbo nitakataa. No, kuna sometimes pia naweza nikakaa tu nimekaa, kwa sababu mimi narekodi nyumbani mara nyingi yani.
Yes.
Unajua mimi nikiacha tu kuimba mimi ni composer pia. Kwa mara nyingi nakuwa nafanya vitu zangu nyumbani na nini.
Okay.
Kwa hata sometimes naweza kukaa tu leo kichwa kimekaa vibaya, napiga simu, ndugu yangu Michu uko wapi? Niko sehemu fulani, njoo bwana. Anakuja nasikia biti pamoja, ananipa maneno mawili matatu, muziki uko hivyo.
Kwenye ngoma zako ambazo umezitoa, sina uhakika kama ushawahi kufanya ngoma ina mapiano Kusah.
Hayo.
Ni kwa nini? Na ngoma hii ya mapiano ni kama sasa hivi imetake all over the world kwa sababu ya namna ambavyo ina kick. Nini ambacho umekipanga pengine? Una mpango ama bado tunaendelea kuishi kwenye asili yetu?
Unajua mashabiki na watu wa pembeni ya watu ambao kwanza hakikisha kufuatilia vitu kiundani. Hiyo ukiangalia kiuhalisia na hali halisi ni kwamba I wish imebadilisha sana baadhi ya vijana na aina ya muziki pia hapa nyumbani kwetu. Kama ukiangalia kwa makini, ukijaribu kupeleleza, unaweza ukaona ni kwamba muda ambao natoa I Wish ni muda ambao kuna vijana wengi pia walitoa ngoma zao kama zile na zikahiti sana hapo kati.
Yeah, true.
So mimi nina kitu kimoja, mimi sifanyi tu kitu kwa sababu kihiti, nafanya kitu pia mimi mwenyewe nikipende. Mimi na muziki wangu, ndio maana kama ukiwa na time ukifuata EP yangu ya Romantic EP, ukisikiliza vizuri ngoma ya kwanza mpaka ile ya nne pale ya tano, utaona dau jamaa kuna kitu anacho na ni cha tofauti. Sio mapiano, sio nini, lakini nafanya muziki wangu na naangalia kabisa kwamba mimi hapa nafanya huu muziki upiti kwa sababu zipi na zipi na zipi. So sometimes nahisi ni kuangalia tu kwamba hii mapiano nikifanya inaweza kahiti, kwa sababu ni muziki pia na ni soko, na sio kwamba wanafanya mimi nawalaumu. Ila sasa mimi huenda mapiano siwezi kuifanya vizuri perfect ikawa hivyo kama inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo kuna muziki wangu, tuna muziki wetu na ni mzuri tu. Kwa mimi nimetoa I Wish sasa hivi na mwaka mmoja na viewers 15 na streams milioni 30. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, naweza nikafanya kabuni kitu kingine, wao wakaimba mapiano, mimi nikaimba hivi, maisha yakaendelea.
Ili swali ambalo nataka nikuulize, nishawahi kukuuliza katika interview ya mwanzo kuhusiana wewe na Jay Melody. Unajua kuna watu wanawafananisha pakubwa sana, na ukiachana kuwafananisha katika aina ya uimbaji, hata instrumento ni zile zile. Huwa mnaongeaga sana na Jay Melody pia.
Mimi bwana sina mimi naongea naye sana na hadi nampongeza mimi kwa sababu watu ambao pia nawasikiliza pia ni watu ambao mimi hata ukifika Kenya sometimes umejichanganya vibaya, mtu anakuita Jay Melody wewe nani? Mtu ambaye nafananishwa naye sana.
Yes.
Lakini yeye hapa kati amefanya vizuri sana, kwa hiyo nampongeza sana. Japokuwa pia tumetafutana kwa ajili ya collab, bado hatujafanya. Sijajua mwenzangu labda yuko busy au labda kazi mbana, so hapa kati nimemcheki hadi sometimes text hajajibu. So labda yuko busy kidogo na mambo mengine, ila mimi ni shabiki yake na namkubali sana.
Sawa, neno moja kwa mashabiki ambao wanakufuatilia sasa hivi, as we know kwamba tuko Mwendokasi TV na tunazidi kukinukisha hapa. Hebu mwambie mashabiki bana kwamba ukiachana mambo ya copyright na vitu vingine, kuna kitu ambacho unaweza ukawaambia extra.
Ya, kwa cha kwanza tu niwaambie kwanza kwamba nawapenda sana, ila niwaambie tu kwamba nawaletea surprise kubwa na wao pia hakutarajia kuiona. So nitawaletea ngoma moja kubwa sana, yaani sana sana sana, very soon Mungu akijalia, na itatoka pia video yake na naanza kushoot Mungu akijalia Jumatatu kesho. So ni kitu kikubwa na wao wanipokee kwa mapokezi ambayo nayatarajia pia. Mimi nawapenda sana, wameniheshimisha na at least wamefanya naishi maisha yangu mimi na familia yangu pia.
Sawa, shukran sana Kusah for your time. Mimi bana ninakukubali katika moja ya artist ambaye kwangu ni one of my favorite, ni siwezi kuacha kusema Kusah kiukweli, na kukubali sana.
Asante sana my brother, Mungu akubariki sana kaka, asante kwa support na kila kitu.
Yes bana, tulikuwa tuko na Kusah ambaye tumezungumza naye kuhusiana na issue ambaye kwake imekuwa kama swahibu hivi la kutolewa nyimbo yake katika platform ya YouTube, lakini no case kwa sababu ngoma iko katika digital platform zingine za kustream music kama Boomplay, Audiomack na nyinginezo. Kwa hiyo kama kwa sasa hivi unahitaji kupata time yako nzuri ya kusikiliza, basi unaweza kusogea huko duniani na ukaenjoy mziki mzuri kutoka kwa Kusah. Wakati huo anaendelea na solo lake kama alivyosema, ame appeal YouTube, anasubiri YouTube wampe majibu kuhusiana na hiyo ngoma. Kama atakuwa sababu zake za kuappeal ziko sawa, basi ngoma itarudi duniani kwa maana ya huko mjini YouTube. Salia Mwendokasi TV kwa update zaidi. Mimi ni Voice of Siraji bana, nifuate kule duniani kama Voice of Siraji underscore, lakini tufuate kule kama Mwendokasi TV. I'm sign out and enjoy.